Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, na kama afya imetetereka na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana mwanamichezo, tuelekee moja kwa moja kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kuongoza kunako mshikemshike viwanjani usiku huu ni Hassan Ahmed. Bila shaka yoyote nitakwenda sako kwa bako nawe mtazamaji ambaye umetulia kando ukiendelea kufuatilia kwa kina kabisa kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Tunayo mengi ambayo tunayaangazia kuna dawati la mshikemshike viwanjani, na kwa kuanza basi moja kwa moja tuangazie kile ambacho kimejiri na kuchukua nafasi kwa siku ya jana. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amekabidhi shilingi milioni 10 za goli la mama ambazo zimetolewa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni hamasa ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Niger katika mchezo wa jana wa kuwania kufuzu AFCON 2023 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Msigwa amekabidhi fedha hizo mchezaji nyota wa Tanzania Taifa Stars ambaye amefunga goli hilo la ushindi Simon Happy Godi Msuva, akiwa na ofisa habari wa mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Taifa Stars kwa sasa inahitaji alama moja tu kufuzu AFCON 2023 kwenye mchezo wa mwisho utakaochezwa Septemba 4 mwaka huu ugenini dhidi ya Algeria. Naam, serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeombwa kuandaa utaratibu mwingine rafiki wa ndege wa ATCL kupeleka msafara wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania nchini Algeria wakati huu wa kuhitimisha kibarua chake cha makundi ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON nchini Ivory Coast. Rai hiyo imetolewa na mbunge wa Kijini Yahya Ali wakati akizungumza na kipindi hiki bungeni mjini Dodoma. Aidha, upande wa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, na naibu waziri wa kilimo wameonyesha kuwa na matumaini makubwa ya kuiona Stars ikifuzu kwa mara nyingine tena fainali hizi.
Tuwaombe wenzetu wa Taifa Stars, sisi Watanzania wote tuko nyuma yao, tukiamini kabisa kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana. Tunao nafasi ya kufanya vizuri kule Algeria na kuweza kuingia katika historia nyingine, na wakati wenyewe ndio huu hivi sasa. Tunao timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, wakipambana wanaweza kuleta matokeo. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri na tunaamini kabisa ya kwamba liko jambo linawezekana kulifanya, na sisi tuendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba malengo yetu kama taifa yanafikia kwa ajili ya kwenda AFCON. Kila mtu anatamani kuiona nchi yetu katika ramani ya Afrika kwenye soka, hasa katika mashindano haya makubwa ya Afrika, na naamini wachezaji wanafahamu umuhimu wa mchezo huo na watakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Naiomba serikali kama kutakuwa na uwezekano timu ya taifa ipewe ndege kama alivyopewa Yanga, na mara hii tumekusudia wabunge wote, kama serikali itatupa kipaumbele, basi ile ndege tuijaze sisi wabunge ili tukaitetee Taifa Stars, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa ushirikiano wetu, taifa linasonga mbele kwenye michezo.
Tuelekee jijini Mwanza moja kwa moja. Wadau na mashabiki wa soka jijini Mwanza wana matumaini makubwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu AFCON 2023 baada ya jana kuichapa Niger goli 1-0 na kufikisha alama 7 katika msimamo wa kundi F, huku ikihitaji alama moja tu katika mchezo wa mwisho ugenini dhidi ya Algeria.
Nafasi tunayo, ingawa si kubwa sana, kwa sababu itategemea mchezo kati ya wenzetu wa Uganda na sisi pamoja na Algeria. Mimi nafikiri kama Watanzania tuna haja ya kuwatia moyo kweli wachezaji wetu, tuna haja ya kufanya marekebisho, kuwapa motisha, kuwajenga katika saikolojia ya kwamba wao ni Watanzania, wakacheze kama Watanzania, wasicheze kama vile wanavyochezea katika vilabu vyao. Na kocha aangalie, hii ni Tanzania ambayo tunataka matokeo.
Mimi nadhani sasa tuendelee kushikamana kwa sababu ni mechi yetu ya mwisho, tushikamane sana, tusiwakatishe tamaa wachezaji, tuwape moyo, tusije tukaendelea kashifa tukakashifa wachezaji wetu, mwisho wa siku tutaona matunda yake watakapokuwa wamequalify.
Tukipambana tunaweza tukafuzu, lakini kwa mtazamo wangu wachezaji nao wajitume, waipambanie timu yao ya taifa. Pia na sisi Watanzania kwa ujumla tuendelee kuwatia moyo. Nina imani tunaweza tukafuzu.
Tuwasapoti wachezaji kwa sababu wachezaji ndio wapambanaji muhimu kwenye hii michezo yetu. Tukiwasapoti na wachezaji nao wanatakiwa kuona sapoti ambayo Watanzania wanaitoa kwao kwamba wana deni la kufanya ili kuona timu inapata mafanikio, jambo ambalo kila Mtanzania analililia. Kazi ndogo sana ya kufuzu mchezo unaokuja, kwa sababu Algeria tunaingiza uwanjani wachezaji 12 kwa 12. Sisi tunashindwaje? Wachezaji wetu wana viwango. Ukiachilia mbali makosa ambayo yamefanyika jana, tunaamini wakijitune kucheza akili zao kwamba tunataka kupata matokeo ya lazima kwenye mchezo dhidi ya Algeria, hakuna kitachoshindikana na timu hii itacheza AFCON kwa mara nyingine.
Jijini Mbeya, mashabiki wa soka wameonyesha kuwa na imani kubwa kwa Taifa Stars kufuzu AFCON 2023.
Tunashukuru Mungu, nani, bahati kwa upande wetu tulishinda, tuna pointi 7 sasa hizi. Kwa hiyo tunaombea Uganda either wa draw au wafungwe na Niger, kitu ambacho ni kama ni kigumu, japo kwenye soka wote inaweza ikatokea. Na pia kwa timu yetu inabidi ipambane iweze kutoa sare, au hata kama ni bahati mbaya kupoteza, tusipoteze kwa magoli mengi, aidha moja, na wakati huo Uganda kule asishinde goli nyingi.
Mechi za mwisho ambazo zitachezwa mwezi Septemba, yani ni 50 kwa 50, kwa sababu ukiangalia Algeria hawana cha kupoteza hata jana, hata kama wangefungwa, lakini ni tofauti na sisi nchi za kusini huku mwa Afrika. Mnaweza mkaongea mkafanya chochote kile, lakini tofauti na wenzetu wanathamini.
Kwa kweli ni ndoto na maombi ya kila Mtanzania kuona timu yetu imeweza kwenda katika michuano hii ya AFCON. Kwa kweli itakuwa ni furaha kwetu na tunaiombea sana timu yetu, lakini pia niombe tu kwa kocha na wachezaji wetu kuongeza juhudi na nguvu zaidi na kuamini kwamba Watanzania tupo nyuma yao.
Mdau mkubwa wa soka hapa nchini ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Silent Ocean amewapongeza wachezaji wa Stars kwa kupata ushindi dhidi ya Niger, huku akiahidi kampuni zao kuendelea kuiunga mkono timu hiyo.
Pongeza kwanza rais wetu kwa hamasa ya milioni 10 ambayo jana tumeipata. Na sisi kama wadau wa mpira tunamsupport kwa kwenda kushangilia. Na kama kampuni zetu umeona tumechangia tiketi pia kama kawaida, upande wa Silent Ocean, upande wa K4S tumechangia tiketi 300 300 kwa ajili ya mashabiki kwenda kuangalia mpira. Lakini kikubwa zaidi kwa benchi la ufundi na wachezaji wamejituma, kile ambacho tulikuwa tunakihitaji tumeweza kukipata jana. Kwa hiyo tuna pointi moja tu, tukienda kuipata Algeria automatic kwamba sisi tuna qualify. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa upande wasema adui yako muombee njaa. Kwa safari hii sisi tunamuombea njaa zaidi Uganda ili sisi tuweze kufuzu. Lakini kwa namna yoyote tunaipongeza timu, imecheza vizuri. Nafikiri jana mmemwangalia Msuva mwenyewe, mmemwangalia Novatus, one of the best player jana kwangu mimi nilivyomuona.
Ni mdau mkubwa sana wa michezo hapa nchini, Mohamed Saloka, mkurugenzi wa makampuni ya Silent Ocean. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Mashabiki na wanachama wa timu ya Young Africans tawi la Bukoba mkoani Kagera wametembelea kituo cha kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi na kutoa msaada wa vyakula na nguo, ikiwa ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ya timu yao kutoa makombe yote ya ndani msimu 2022-2023 pamoja na kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Taarifa zaidi na Benson Eustace.
Ni msafara wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao umekatiza katika viunga vya mji wa Bukoba ukielekea katika kituo cha kulelea watoto cha Tumaini Children's Center kilichopo eneo la Kyakairabwa katika manispaa ya Bukoba kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto hao.
Kituo chetu kina watoto ambao tunaweza kikawatunza kwa siku ni watoto 65, wengine wako likizo.
Kwa hiyo tukaona shukrani zetu za kumshukuru Mwenyezi Mungu tuje kutembelea kituo hiki cha watoto yatima kwa ajili ya kuleta sadaka yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru kwa msaada ambao tumeupokea kutoka kwenu timu ya Yanga. Mungu awabariki, awatangulie, awe dereva wa kila kitu mnachokifanya katika maisha yenu.
Vitu hivyo ambavyo vimetolewa na mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ni pamoja na mchele, unga, sukari, mafuta, chumvi, juisi, sabuni, nguo na viatu vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Mashabiki wa timu ya Yanga wilaya ya Bunda mkoani Mara katika kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam Sports wanatarajia kuanzisha mashindano ya soka ikiwa ni njia ya kuibua vipaji mbalimbali. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa mashindano na mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga tawi la stendi mpya wilaya ya Bunda, Chiruma Subi.
Wapenzi hawa wa stendi mpya wanaiona Bunda imelala kimichezo. Baada ya kuliona hilo, tumeamua kuanzisha kikundi. Kikundi hicho tunakwenda kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu ndani ya wilaya ya Bunda ambayo yatafadhiliwa na wafadhili mbalimbali ikiwemo na wanachama na wapenzi wa Yanga ndani ya wilaya ya Bunda.
Sasa kupitia hili nitamwomba katibu wangu Mtaki, nikupe uwape ushirikiano hawa watu wasajili pamoja na mhasibu wako Beatrice, wapate usajili, wajisajili, wapate kadi.
Na nyinyi pia kama meza, viongozi wetu wa wilaya ngazi mbalimbali, ushirikiano huo na maamuzi mliofanya, Mwenyezi Mungu awajalie, awatie nguvu na rehema. Bila shaka niseme tu kwamba asanteni sana na washukuruni sana. Mwenyekiti, hongera sana.
Nitaka pia niwapeni wito kupitia timu hizi za Simba na Yanga, kwa maana ya matawi yetu, uongozi wa wilaya na kadhalika. Kama nilivyosema, basi na sisi Bunda sasa, hebu tuonyeshe mfano wa kuwa na timu ambayo inaweza kufanya makubwa katika ngazi ya mkoa, lakini hata ngazi ya nini, ya taifa.
Taarifa hiyo kutoka Bunda mkoani Mara inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Naam, asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kocha mkuu wa KMC Jamhuri Kihwelo Julio maarufu kama Julio Alberto Tarantin Pereira, baada ya kuibakisha timu hiyo ligi kuu ya NBC, ameeleza hatma yake ya kuelekea msimu ujao.
Kwanza mimi nilivyopewa timu nilitaka kupewa mkataba wa miaka miwili, lakini niliwaambia hapana, ngoja kwanza tuinusuru timu, mambo mengine yatakuja. Tukakubaliana hivyo, tumeinusuru timu na nafikiri tumeanza mazungumzo ya mimi na wao kubaki kwenye timu, lakini vile vile kufanya usajili kwa sababu muda unakwenda, na kama sikosei pre-season itaanza very soon hapo ndani ya wiki mbili tatu zijazo. Kwa hiyo tunahitaji kufanya usajili mzuri ili tuendelee. Na imani bado nitabaki na KMC kwa nililolifanya. Ikiwa hata imetokea kwamba kuna kocha mwingine ambao wamemuona ana uwezo na yuko bora kuingia, to me no problem, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riski na ndiye anayepanga kwamba mimi nataka kitu hichi kiwe. Mimi siwezi kuweka pingamizi lolote la ambayo KMC uongozi wao utaamua iwapo watamtaka mtu mwingine au kuendelea na mimi. Lakini kwa tulivyomaliza mechi, tulivyozungumza, nafikiri bado wana haja ya kuendelea na mimi.
Ni Julio Alberto Tarantin Pereira Jamhuri Kihwelo huyo. Tamasha kubwa la Samakiba mwaka 2023 litafanyika kesho uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo mwaka huu linabeba kampeni ya Nifuate na Upendo wa Zambarau kwa ajili ya kuwasaidia watoto waliozaliwa kabla ya wakati, yaani watoto njiti. Samakiba mwaka huu inafanyika kwa kushirikiana na taasisi ya Doris Mollel, ambapo wadau na mashabiki wameombwa kuunga mkono kwa kuingia uwanjani siku ya kesho itakayonogeshwa na mechi ya kirafiki kati ya timu Samatta na timu Kiba.
Lengo ni kusaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine Ambao mnakuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema, kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto, na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii. Leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine.
Kipekee ni mshukuru kaka yangu Mbwana Samatta na kaka yangu Alikiba. Kipekee Mbwana Samatta kwa sababu kaka Samatta tumeanza kufanya naye kazi ya kusaidia watoto njiti toka mwaka 2019 na alijitolea yeye mwenyewe kabisa kushirikiana nasi kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo yeye akiwa mfano bora kabisa wa baba, na jana tulishirikia siku ya kina baba duniani, kwa kumpata baba ambaye anaangalia changamoto za kina mama na anaenda front kwa ajili ya kusaidia, kwa kweli sisi ni jambo la kipekee sana.
Naam, tuelekee sasa kwenye masumbwi makonde ama mchezo wa ndondi. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kiduku anaamini bondia Seleman Kidunda na Mfaume Mfaume watafanya vizuri Juni 30 mwaka huu katika mapambano yao yatakayofanyika jijini Dar es Salaam kuendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kiduku amesema mapambano hayo yatakuwa na ushindani mkubwa, hivyo amewaomba mashabiki wa ngumi na Watanzania wote kwa ujumla wake kuwaunga mkono mabondia wao.
Mimi naamini siku hiyo bendera ya Tanzania itapeperushwa vyema. Kwanza Mfaume Mfaume naamini ataipeperusha bendera vyema zaidi, na pia Selemani Kidunda. Siku hiyo mimi naamini Tanzania kama Tanzania, wapinzani wanaotoka nje ya Tanzania, sidhani kama kuna mtu anaweza akatoka nyumbani, kwa sababu mimi naamini mabondia tukiwa nyumbani kwetu tunajivunia na tunaamini, yani paka mtu unajua unatupiga nyumbani kwetu, da, umefanya kazi kubwa sana. Japokuwa ngumi ina matokeo matatu: kupigwa, kushinda, kudraw. Kushona bwana, ni moja ya mchezo, lakini mimi nasema nyumbani hawezi kutoka mtu. Naamini pambano litakuwa ni mapambano mazuri yote, na hata buti za utangulizi, promoter ambaye ameandaa pambano hili amejitahidi sana katika kuandaa hizi buti. Kwa mimi napenda tu kuambia Tanzania, pia nikiwa kama balozi wa Bakhresa Group, tujitokeze kwa wingi kwenda kuangalia siku hiyo. Umeona bwana, lakini ambao hatutojaliwa kwenda, shona bwana, basi tulipie kingamuzi chetu cha Azam cha shilingi 23,000 kupata kuona burudani hii. Mimi naamini siku hiyo itakuwa Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho nyumbani kwanza, tuwapeni support.
Tuelekee sasa mkoani Kigoma ambapo macho na masikio ya mashabiki wengi sana wa mchezo wa soka yalikuwa huko. Timu ya Mashujaa ya Kigoma imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Mbeya City kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa playoff kupanda ligi kuu ya NBC ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Magoli ya Mashujaa FC yamefungwa na Abiud Mtambuku, Asanga Stallone na Shedrack Ntabindi, huku mlinzi wa kulia Azizi Sibo akijifunga na kuwapa Mbeya City goli muhimu la ugenini. Mchezo wa marudio utachezwa Alhamis hii Juni 22 uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo Mashujaa FC itahitaji sare au kufungwa goli chini ya mawili na kwa bila ili kupanda ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Mbeya City watahitaji ushindi wa kuanzia magoli 2-0 ili kurejea ligi kuu ya NBC. Je, ni Mashujaa FC au Mbeya City kucheza ligi kuu msimu ujao? Majibu ni Alhamisi hii.
Anaweka ndani bao la pili, bao la pili, Mashujaa wanaandika bao la pili uliopigwa na
Wanaongoza goli la pili kunako dakika ya 68.
Sanga. Haya, nafasi nyingine hatari, anawekwa chini kule bado.
Ni macho na masikio ya mashabiki wengi sana na kile ambacho kimejitokeza leo kwenye uwanja wa Nelson, uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Na bila shaka yako mengi ya kujadili kunako MshikemshikeViwanjani, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku kunako jaala ya Mwenyezi Mungu. Asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.